Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.
Warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi thumma amma ba'd. Muda mfupi tuzungumzie hadithi zinazozungumzia kuvaa viatu. Ni yapi maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam kwenye kuvaa viatu? Hapa sijavaa viatu, nimevaa socks pekee, lakini na viatu mbele yangu hapa, nitakuonyesha jinsi unavyotakiwa kuvaa. Anasema Bi Aisha radhiyallahu ta'ala anha, kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yu'jibuhu at-tayammunu fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tuhurihi wa fi sha'nihi kullihi. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anapenda kuanza kwa upande wa kulia katika uvaaji wake wa viatu, kuchana kwake nywele na kwenye kujitahirisha. Katika mambo ambayo Mtume alayhi salatu wassalam kwa mujibu wa hadithi alikuwa anapenda kuanza kwa upande wa kulia ni kuvaa viatu. Hadithi nyingine iliyo wazi zaidi anasema alayhi salatu wassalam, idha inta'ala ahadukum falyabda bil yamin wa idha naza'a falyabda bishimal. Bimaana mmoja wenu anapovaa viatu aanze kwa mguu wake wa kulia. Kwa hiyo unapoanza kuvaa viatu unaanza kwa mguu wa kulia, unatanguliza wa kulia alafu unakuja mguu wa kushoto. Wa idha naza'a falyabda bishimal, na anapovua aanze na mguu wa kushoto. Kwenye kuvaa tumeanza kwa mguu wa kulia, lakini unapovua unaanza na mguu wa kushoto alafu unamalizia mguu wa kulia. Haya ni maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam. Lakini maelekezo mengine anasema alayhi salatu wassalam, la yamshi ahadukum fi na'lin wahida, mmoja wenu asitembee akiwa amevaa kiatu kimoja. Mmoja wenu asitembee akiwa amevaa kiatu kimoja. Mara nyingine inatokea mtu anavaa mguu wa kulia peke yake, mguu wa kushoto ameshika mkononi, au anavaa mguu wa kushoto peke yake, mguu wa kulia ameshika mkononi. Hapana, anasema alayhi salatu wassalam, mmoja wenu asivae kiatu mguu mmoja, liyuhfihima jami'an au liyun'ilhuma jami'an, avae miguu yote miwili kama tulivyoona, au kama atavua avue miguu yote miwili. Kwa hiyo unapokuwa na kiatu kimoja, labda kingine kimeharibika, cha pili pia vua ili utembee peku, na kama vyote ni vizima vaa vyote viwili. Haya ni maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan wa taba yaumukum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.